Jambo na karibu kwenye sehemu yetu ya Vijimambo. Karibu tena zaidi, mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Naam. Na leo basi kuna tabia moja ambayo jana tulianza kwa kugusia tabia hizi za msimu kama huu, ambapo basi ni tabia chwara. Mnajua kuna mengi tulijifunza hapo jana. Naam, wakati watu wanaenda ushago alafu anarudi anaenda mkono mtupu, anaenda tu hivyo hivyo tu hivyo tu, unaenda unatembelea rafiki ama hata mchungaji wako hivyo tu, unaenda kule, unaenda na familia, unaenda kule na kadhalika. Kwa hivyo acha tusirudi kule, ni ya jana. Naam, karibu, mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Tuzidi kusemezana. Naam, na katika swala hili la watu kwenda mashinani, ni vizuri kwenda kutembelea familia zetu, wazazi wetu, wale ambao ni wa jamii zetu, ni sawa. Lakini kuna tabia moja ambapo basi, yani umetoka mjini, umetoka Mombasa, umetoka Nairobi, umetoka kule ambako umetoka, alafu umefika ushago kwenu, kule ambako umelelewa, ulizaliwa kule, ukalelewa kule, ukasomea labda kule mjini tu, umesonga labda ukienda labda chuo kikuu, ama wakati mwingine wakati ulipokuwa labda unaenda kazi, alafu all of a sudden, baada ya kwenda kule umepata kazi kidogo, una pesa kidogo, umegundua kwamba unajua nini? Umegundua kwamba chakula ushago ina uchafu mwingi. Maji ambayo mlikuwa mnakunywa kule ushago itakuambukiza magonjwa. All of a sudden ni maji ambayo umelelewa nayo, mmekunywa. Ukifika huko unajua hii maji ni chafu. Siku hizi sasa ndio unajua ni chafu, huwezi ukakunywa, lazima kuwe na bottled water. Ukifika pale unasema nasikia kiu, akienda hebu enda kwa duka pale uniletee maji ya chupa. Ai. Okay. Yaani ndio sasa mwili umebadilika, maji lazima ikuwe ya chupa. Hapo ndio basi ulichange mpaka mafuta ya kupika. Wanasema ile madha natumia na si ile ya kitambo. Siku hizi salad zimekuwa nyingi, kwa hivyo watu wanatumia salad. Lakini hata wewe unasema mimi nisipotumia mafuta fulani chakula si tamu. Yaani all of a sudden umechange. Maisha imechange. Wanasema vindu vichenjanga. Hii umekuwa sasa wewe si mtu wa kawaida, sio hapo. Hapo imefika mahali ambapo wewe umelelewa kule mashinani. Unajua mambo ya ushago tu vizuri. All of a sudden unasema mimi siwezi kunywa chai bila kitu. Siwezi kula chai bila kiteremshio. Yaani ukienda ushago unauliza madam amekuja pale, na la ajabu tulipoanzia jana hukuenda na kitu. Alafu ndio huyu unauliza chai itakunywa na nini? Wewe chai itakunywa na? Yaani all of a sudden wamechota chai unasema hiyo siwezi kunywa. Rudisha tu kwa thermos. Wacha watumane kitu ya kunywa nayo chai kwanza. Yaani huwezi kunywa bila. Mpaka mamaka anakuangalia anashindwa, huyu ni yule mtoto nilizaa. Mama anashangaa. Ukiangalia wasema mimi siwezi kula mboga peke yake. Huwa nasikia kinichoma hapa kwa shingo. Inanichoma. Guy. Okay. What? Ai, tumaringo. Hii maringo ya pesa 8 hii, wachana nayo. Kwa hivyo sasa hivi huwezi kula mboga kavu. Wewe lazima kuwe na kanyama, kasamaki, kuku hizo. Ikiharibika kikiumana sana kuwe na mayai. Hapo sasa kimeumana kabisa. Na la ajabu hata hukuja nazo, alafu ndio naitisha. Si uende kule kama basi unajua kabisa unapenda hizo, si ununue. Enda kule wachafue pia nao, wanao wafurahie uko hapo. Nunua hizo nyama, nunua hizo kuku nini. Sio tu kule kuku za madhi nyumbani malize na pamoja na kila kitu. Yaani siku chache tu umeenda mjini, shindwe. Huwezi tembea hata 1 kilomita. Mwenyewe huna gari, lakini huwezi tembea hata kilomita kwa sababu unaishi Nairobi, unaishi Mombasa, unaishi Kisumu wewe. Ati naishi LD. Unajua mimi huwa nakaa Nakuru. Penye tunakaa ni karibu na main road, huwa sitembei. Hebu iteni bodaboda ikuje nichukue. Hebu iteni. Ai! Maringo. Wacha hii kiburi. Itakuisha siku moja. Haya. Kuna watu walitangulia wakarudi wakashuka. Mpanda ngazi hushuka mwenyewe. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wao, mpendwa msikilizaji, kama wewe ni mmoja wao ambaye basi tumaringo tunakuingia ukienda mpaka watu wanakuangalia wanakuweka kando. Yaani wanajua huyu si wa kawaida, si yule tulikuwa naye. Yaani huyu ni mwingine, huyu ni maringo, huyu ni klasi yake. Wanakaa wewe huwezi mingle na watu shago. Hey, umekuwa mzungu. Hata wazungu hawakuangi hivyo. Anyway, hiyo kwako nikujuze ni tabia mbaya. Pahala ambapo unaweka wazazi wako ukiona oh saa hizi oh ushago ni kuchafu, oh ushago kuko hivi, mimi sili mboga. Siku moja, si wewe ni mzazi pia.
Sema vitu na tulani. Koma hiyo tabia, la sivyo utaivuna tu. Haya. Tabia chwara achana nayo. Toka kwangu hapa VMM, kipenda Victor Mado Mandala nakwambia achana na tabia chwara. Au sio? Tabia chwara itakufaidi chochote bana hii. Haya. Kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Kama ni wewe, kama ni rafiki yako umemwona akiwa na hiyo tabia, si mwambie tu, mwambie tu, mwambie ni tabia chwara, achana nayo. Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Na please, tusiende tukifika nyumbani tunakuwa burden kwa mzazi wetu. You become a burden mzazi. Kisa na maana ni kwa sababu unaenda kule na demands nyingi na mwenyewe hata you don't contribute anything to those demands. So please, tusiwe burden kwa wazazi wetu. Tuwe watu ambao tukifika nyumbani mzazi anakuwa relieved, mzazi anafurahi, amekuwa relieved. Si kwamba ukifika nyumbani unakuwa wewe ndio mzigo, anashindwa, ai, wataenda lini? Wacha tusikuwe burden kwa wazazi wetu. Walitulea, wakatushughulikia, tusikuwe tena burden. Tukifika nyumbani wanatamani utaenda lini? Hapana. Anyway, mi hapa ni VMM, nikumbushe kwamba make sure umesubscribe, click notification bell, alafu copy the link and share, na Mungu akutende wema. Narudia tena mpendwa msikilizaji, kwa yule ambaye anasikiliza pale na kutizama, tafadhali usiondoke hapa kabla uclick neno subscribe. Ile njia ya kunisupport ili kitu channel hii endelee zaidi ni wewe kusubscribe. Kwa hivyo make sure umesubscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link ambayo iko hapo juu. Kuna link tu hapo juu, copy the link and share. Alafu click notification bell, na vile vile kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu kwa hiyo thumbs up tap, alafu moja kwa moja utakuwa basi tumekuwa tuko pamoja, au sio? Kwa hiyo basi popote pale ulipo na kusihi hivi kwamba hakikisha kwamba ume click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Kwa hiyo Gmail account yako ukiweka, ndio utakuwa unakuwa notified wakati ambapo kuna anything new, unakuwa notified through that Gmail account. Kwa hiyo basi kwako wewe popote pale ulipo, make sure ume subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo narudia tena, popote pale ulipo, subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako hapa chini. Weka tu comment yako hapa. Na kama una tabia chwara hii ambayo tumegusia, labda kama kuna mtu unaweza gusia, labda naongeza kwangu ama ushaishuhudia, semezana nami pale pia, ama pia unasema tu yes hapo sasa. Kama ushaiona mtu mwenye tabia kama hiyo, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Ni hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Nikumbushe, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share. Weka comment yako hapa chini, na zaidi click thumbs up, inamaanisha like. God bless you. Subscribe, eh? VMM nasema tabia chwara hapantaka kwenye Vijimambo.